Pili kwanza nikwambie, bado sijamaliza kuongea. Yaani nampenda mpaka dunia nzima inajua, jamii yote.
Jojo. Hebu kwanza tulia. We Jojo, unampenda mme wa mtu?
Kwani
Ina maana hujui kama yule ni mme wa mtu?
hivi wewe hujui kama mume wa mtu mtamu au wewe unasikia sikia tu yani hivi?
Hii kali sasa ya.
Maanisha mdogo wangu wewe hakufahamu.
Yaani Jack ameniona mimi?
Nimesikia maneno mengi sana, lakini kupitia mdogo wangu naliamini hilo, kwa sababu nilishaanza kukutilia mashaka.
Jack ameniona mimi?
Nasa zangu hizo nakupa, nasa zangu hizo, nasa zangu hizo nakupa, nasa zangu hizo.
Anajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule mwanaume na unaona njoo jamani Queen.
Nisikilize kwanza. Sikiliza.
Subiri kwanza.
Hivyo una nini? Hivyo
Sikiliza nikwambie, hauna chochote cha kunishauri wala wewe huwezi mimi kunishauri. Yaani kunipangia maisha yangu, mapenzi yangu sio kweli.
Jojo, kitakachokukuta shauri yako. Ila tu mimi nakushauri. Mapenzi mwanaume halazimishwi hivyo Jojo. Mapenzi gani ya kumlazimisha mtu hivyo?
Hivi wewe unajua kiasi gani nampenda yule mwanaume? Yaani nampenda mpaka dunia nzima inajua, jamii yote.
Hey. Jojo. Hebu kwanza tulia. We Jojo, unampenda mme wa mtu?
Kwani
Ina maana hujui kama yule ni mme wa mtu?
hivi wewe hujui kama mume wa mtu mtamu au wewe unasikia sikia tu yani hivi?
Hii kali sasa ya mwaka.
Wewe unajifanya mama mshauri eh? Kwa sababu mwenzangu ushajipata, unajua hapa ukiondoka unafikia kwa nani? Mimi hapa sijui nafikia kwa nani. Huyo huyo ndo namganda kama ruba. Hapo hapo mama ndo siondoki. Hebu niangalie vizuri. Mimi nimekosa nini? Hebu niangalie. Mtoto kote nalipa.
Najua shogangu ni mzuri lakini mwanaume hafatwi kwa staili hiyo.
Mzuri. Sikiliza, usinifuatilie na maisha yangu, naomba niache nifanye maamuzi yanayonistahili. Mimi mwenyewe mkubwa najitafuta.
Hapa utoki. Utoki.
Wewe niache.
Jojo hapa utoki.
Nimekwambia hivi, Queen, fuata maisha yako, usinifuatilie. Mimi mapenzi yangu usiingilie. Wewe ushajipata, pambana na hali yako.
Jamani. Jojo.
Sitaki.
He? Huku sasa kuroga. Huku ni kupenda umeshakuwa chizi rafiki yangu jamani.
Mahela.
Wewe vipi? Mbona unakaa kwenye mazingira hapa kama vile unawinda sijui unawinda nini usiku? Wewe mchawi siku hizi.
Mimi nilikuwa nakusubiria wewe.
Unanisubiria mimi?
Ndio nakusubiria wewe. Hebu tulia basi nikwambie. Sasa unaenda wapi?
Hivi kwa nini unapiga makelele hapa?
Sasa napiga makelele, si mimi mwenyewe nilikuwa nakusubiria wewe. Sasa ndio inabidi hapa tuanze kuongea.
Sasa yaani wewe umeshindwa kunitafuta mchana. Sasa hivi ndo unaona kwamba ni muda wako sasa wewe kuniwinda. Kama swara, si ndio hivyo? Nakuuliza.
Kwani kuna ubaya jamani kusimamisha wewe eh? Tena kwa mtu ambaye ninampenda hamna tatizo. Sikiliza wewe mwanaume, usijizime data. Hivi haujui kwamba kiasi gani mimi ninavyoumia, ninavyoteseka na hili penzi eh? Mtoto watu nakupenda, nakupenda ni mpaka yani.
Nini? Kumbe wewe chizi. Yaani kuna watu ambao nilikuwa ninasema kwamba wangekuwa wanakatiwa tiketi ya kwenda Mirembe, wewe ungekuwa mtu wa kwanza. Unasikia?
Kwa hiyo mimi chizi leo, Mahela unaniona leo
Umeshakuwa chizi kwa sababu nimeshakukataa. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Wewe unatamani hii jamii yote inavyokuwa inatusikia au tunavyokuwa tunaongea ionekane kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano.
kukataliwa sio suluhisho. Mimi ndo nimependa hivyo hivyo na nimeng'ang'ana kama ruba. Yaani na ikiwezekana tunaenda mpaka kwa mke wako.
Toba.
Kwani mimi ni wewe na wewe mimi ni mtu na kakake?
Jojo, ninaomba uishie hapo. Nimesha kueleza mara kadhaa. Mimi ni mme wa mtu.
Si mume wa mtu. Sikiza nikwambie, hamna mume wa mtu bali kuna mke wa mtu. Yaani mume wa mtu hayupo, mume ni wa wote.
Niache.
Mahela, subiri kwanza nikwambie, bado sijamaliza kuongea.
Niache.
Mimi najitambua. Mbona unanifanya kama mimi mtoto mdogo ambaye sijielewi au sijui nini maana ya mapenzi, sijui nini maana ya mahusiano.
Wewe unanipenda mimi.
Ndio nakupenda wewe. Kwani wewe hujui au?
Hivi wewe una kichaa?
Kichaa?
Jojo,
Kichaa mimi nakupenda nafu unaniambia mimi kichaa. Labda kichaa wa mapenzi lakini sio kichaa mwingine.
kama umedangadanga huko umechukua mwanaume huyu mwanaume huyu, sasa ndo muda wangu sasa wa kusema kwamba ni muda wa mahela sasa na mwenyewe udange naye, si ndio hivyo?
Sikiza nikwambie, mimi sio mdanganyi kama unavyofikiria. Mimi ni mtu ambaye ninajitambua na najua nini nafanya. Ndio maana nakufuata wewe. Mimi kama nikiwa mdangaji si nikiwa najiuza.
Acha kelele.
Sio niache kelele, nakwambia ukweli. Nione vizuri, hebu niangalie, hebu unanifananisha na hicho kikaragosi chako hicho.
Nikuone una nini? Nikuone una nini?
Hebu niangalie vizuri. Hivi umeniangalia? Hebu niangalie juu mpaka chini, mtoto naita kila sehemu. Huyo mke wako ana nini? Mbona hivyo wewe?
Sasa ngoja nikwambie.
Acha uboya mjini hapa.
Sasa ngoja nikwambie, fanya yote, imba taarab zote, imba maneno yako yote, ila mimi nimesha nasa sehemu. Siwezi kung'oka ng'o.
Sikuachi.
Niache basi. Mbona unakuwa king'ang'anizi kama kupe?
Ndio nishapenda hivyo.
Niache.
Jamani. We Maela sio kunenda wapi lakini?
Niache.
Yaani huyu mwanaume huyu yani nitachomfanyia.
Kuni ina moshi kama kitu gani? Kuni zenyewe nimenunua peke yangu.
Dada, njoo nikwambie habari.
Nini na wewe? Bwana nini sasa?
Shemeji malaya sana.
Malaya mume wangu mimi. Hivi wewe mtoto unajitambua kichwani wewe?
Ni malaya.
Mume wangu mimi malaya?
Najitambua, najitambua na nina pointi kwa sababu ya nini kukuambia hivyo.
So unasemaje wewe?
Nimemkuta na mdada barabarani. Unasemaje nini? Nimemkuta na mdada. Saa hizi usiku saa 3 si saa 2 anafanya nini njiani na mdada?
Wanasema nini? Yaani nataka pointi kubwa, kumkuta na mdada sio shida. Wanafanya nini?
Wanatongozana, wanatongozana. Wewe njiani saa hizi wanafanya nini?
Wewe umesikiaje? Wewe umesikiaje?
Kwa dada naona mimi ni mchonganisho wa ndoa yako. Wewe saa hizi unapika pika kuna kuni kila siku unakuwa mweusi. Hivi dada unajielewa wewe?
Hivi huyu unasemaje wewe mtoto?
Nakwambia hicho nilichokwambia ndo kweli. Ukweli nilokuambia.
Hey.
Kama uniamini mimi utamwamini nani?
Mimi nakaa hapa naacha kupaka wanja kama wenzangu, kupaka poda kama wenzangu, na wapikia watoto wake.
Na ndo kinachokukosti.
Kumbe yeye
Dada, shemeji yule anakutumia hapa. Utazaa watoto na utalelewa watoto uwalee.
hey. Sasa nataka nikwambie kitu. Leo nataka nikamuonyeshe mtiti. Yaani leo ndo nataka kuijua kwamba mimi ni nani na nikoje kwenye upande wangu wa pili.
Mimi kila siku sinakwambiaga shemeji ni malaya. Mara ngapi nakwambia shemeji ni malaya uniamini mimi?
Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia nikinyanyuka hapa nikienda nakutana naye.
Unamkuta.
Sasa hivi mimi siku zote si unanichukuliaga mimi mpole.
Unamkuta shemeji ni malaya.
Leo nataka nimuonyeshe mziki hajawahi kucheza.
Ukuta.
Twende dada.
Twende. Kapo enda kuamini kwa mimi nilichokuwa nakwambia.
Jamani,
Shemeji mwenyewe ndo huyo. Umeona? Huyo kashaachana naye.
kwani nyuma mnamwacha nani sasa?
Sitajua.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Hivi wewe mwanaume unataka ujitoe ufahamu, si ndio? Eh? Usinishike. Tena upende kuheshimiana na mimi, umenisikia?
Kwa nini unanipokea kwa makelele?
Alafu unajua, sikiliza nikwambie, mimi kila siku ninaposikia maneno yako na kunyamaza kimya, unanichukulia kichwa changu hakifanyi kazi, si ndio? Eh?
Kwa hiyo hizi ndio staili za kupokeana, si ndio hivyo? Eh?
Yaani wewe mwanaume, wewe unajua vitu vingine unavyovifanya sio kwamba mimi sivisikii, navisikia, ila nachukua kupuuzia tu.
Si ndio hivyo?
Mimi umenizalisha zalisha, umenichakaza chakaza, kwa hiyo hao waliosimamisha maziwa na kubusti unaona wanafaa sana, si ndio? Mimi unanipikisha kwenye majiko ya kuni na nuka moshi sasa hivi, watoto umenizalisha unafikiri na hivi wewe mwanaume
Wakina nani mama? Basi naomba unisikilize mke wangu.
niache tena. Sikiliza nikwambie. Sio kwamba unaenda kazini, sijui unarudi nikupokee. Kila siku nakupokea. Heshima yako naitunza. Nasimama kama mwanamke, nasimama kama mama, nasimamia majukumu yangu, lakini kichwa chako hakifanyi kazi.
Sawa mama. Na
Niache, nimesema niache.
nani ambaye ameshakataa lakini? Nani amekataa? Mimi ninatambua kwamba wewe unasimama kama mama ndani ya familia na mimi ndo maana ninajitahidi kusimama kama baba ndani ya familia.
Hivi unajichekesha eh?
Sasa ni nani aliyekuambia kwamba mimi nimekuta nimesimama na mwanamke? Ni nani?
Jackie amewakuta. Inamaanisha mimi mdogo wangu ni mwongo sana. Inamaanisha mdogo wangu wewe anakufananisha. Inamaanisha mdogo wangu wewe hakufahamu.
Yaani Jack ameniona mimi?
Nimesikia maneno mengi sana, lakini kupitia mdogo wangu naliamini hilo, kwa sababu nilishaanza kukutilia mashaka.
Jack ameniona mimi? Jackie, niache, niache, niache. Wewe umesema kwamba Jack ndo amekwambia?
Nimesema sitaki.
Njoo, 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 njoo. Haya.
Kwani kuna nini mimi mbona sielewi?
Wewe ndo unakuja kumwambia dada yako kwamba mimi umenikuta na mwanamke.
Ndio shemeji, nimekukuta na mwanamke.
So what?
Uongo kweli?
So what?
So ati nini?
Mbona mnataka kunipanda kichwani?
Tukupende shemeji, sijakukuta na mwanamke. Sasa hivi umetoka wapi?
Sasa kila mtu ambaye ninakutana naye katika mazingira, yani nikionekana kwamba nimesimama na mwanamke, kwamba huyo nimetembea naye.
Kwa hiyo ina maana shemeji nikikuta na wanawake njiani nisimwambie dada yangu. Kwa hiyo ina maana unamnyanyapaa.
Jackie, naomba usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Nasikia? Usinipande kichwani.
Shemeji, mimi nimekukuta kweli.
Naomba usinipigie mdogo wangu.
Nini?
Naomba usinipigie mdogo wangu.
Sijawahi kufanya vitu kama hivyo.
Shemeji, nimekukuta ukweli saizi.
Hayo ni maudhi. Hayo ni maudhi mnajua. Hayo ni maudhi mnajua. Mimi sijawahi kufanya kitu ambacho cha kuumiza familia.
Mimi
Nafsi yangu ninaifahamu na kile kitu ninachokuwa nakifanya ninakifahamu. Kwa hiyo ninaomba msinipande kichwani.
sikiza nikwambie wewe mwanaume. Unajua nimekuvumilia sana.
Sio mara ya kwanza nimekukuta.
Unajua mbona unajificha ndani ya ukweli wako?
Ukweli hivi mama, mbona hutaki?
Eh? Niache, niache nakwambia, tena usithubutu kunisogelea.
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Shemeji, sio mara ya kwanza kusi ukanipigia dada yangu. Shemeji, sio mara ya kwanza, kila siku wewe shemeji ni malaya wewe.
Hivi mbona mnanipanda kichwani sasa?
Tunapanda
Hivi wewe.
Hivi mnadhania kwamba hii familia hii jamii.
kichwani nini? Kila siku wewe shemeji, kila siku wewe. Sio mara ya kwanza nakukuta. Maana nimekukuta usiku kichochoroni, na maana pale mnacheza mchezo wa karata.
Sawa. Kwa hiyo ndio hilo jambo ambalo umeamua
Sikiliza.
Ndio nishamwambia dada yangu,
kumwelezea.
Sikiliza niwaambieni.
nimekukuta naye.
Subiri. Mimi nimefanya uamuzi. Umeshanielewa? Mimi si unaona mjinga. Nakaa napuliza nafukiwa na moshi pale. Nafanya kila kitu. Nakuthamini na kukujali kama mume wangu. Unanichukulia mimi mpumbavu sana. Sasa sikiliza nikwambie, leo imefika mwisho.
Hivi mbona unafika huko?
Naondoka kwetu.
Dada, bora tuondoke, nimechoka haya maisha.
Sijaua. Nimesema niache. Niache, nimesema naondoka.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Dada tuondoke, dada tuondoke.
Wewe unaenda wapi?
Tunaondoka kwetu kwani sasa tunakwenda.
Unaenda wapi?
Dada tunaondoka.
Naondoka kwetu. Nimechoka, nimeshakuvumilia vya kutosha.
Unaondoka na wewe mchepuko yako. Kila siku sisi, kila siku sisi. Shemeji, mbona kwa malaya sana?
Mimi mwanaume nimefanya nini?
Dada, mwachie mtoto yake atailea mwenyewe mchepuko.
Nimechoka. Nimechoka kuvumilia. Nimechoka. Nimechoka nimesema.
Fungua mlango, fungua mlango. Tunakwambia fungua mlango tuondoke, tuondoke. Ameshafungia mlango.
Mama, unajua nimekuchoka, nimekuchoka.
Fungua mlango.
Nimekuchoka. Umezidi kunifunza. Nakwambia fungua mlango.